Kabisa, lakini pia mlengo mkubwa ni kwamba tunamtazama huyu mwanamke ambaye kila mwaka amekuwa akisema mimi nitasimama kama mwanamke. Ndiyo maana hata siku hiyo ikawekwa kabisa kutambua nafasi ya mwanamke, lakini hata yeye huenda inampa nafasi kutambua yeye ana nafasi ipi sasa katika taifa lake na nje ya taifa lake. Kesho tarehe 8 wanawake wote wanasimama kusema ni siku yetu, na imani hata kupitia hapa Star TV toka asubuhi mpaka jioni mwanamke atasimama kutangaza ni nani. Tutakualika tu uambatane nasi kesho siku hiyo kuona wanawake tunavyoungurumisha hapa kupitia Star TV. Lakini hata wewe mwanamke ambaye upo nje ya Star TV unasimama vipi sasa kwa siku ya kesho? Wewe ni nani? Sawa, huenda sio mjasiriamali. Je, unaitumia siku hiyo kufundisha watoto wako? Je, unaitumia siku hiyo kutunza mme wako? Mimi sijui, lakini mimi najua ya kwangu nitayafanyaje kama mwanamke. Naitwa Gigwa Mhule kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nikukaribishe sasa Jumapili hii ya leo nikiwa na imani kabisa wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia na hata ambaye wewe sio mtumishi wa Mungu unatufuatilia kupitia Star TV, utajifunza mengi. Hii ni Amka TumsifuMungu. Ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Mkuliga, tutahakikisha mimi na wewe tunazungumza. Lakini Elisha Ndalo ndiye ameshiriki kuning'arisha, ndiyo maana hata uso unauona vizuri mtumishi wa Mungu. Jumapili hii ya leo tunamwangazia mwanamke, majukumu ya mwanamke katika jamii. Mwanamke ana majukumu yapi? Lakini kwa mlengo mzuri kabisa kwenye eneo la kanisa, mwanamke anashiriki vipi? Anasimama vipi kuwa mfano wa kuigwa? Lakini ni nani atakuja kujifunza kwa mwanamke? Lakini huyu mwanamke anabebwa na nani sasa? Anabebwa na mwanamke mwenzake, ama anabebwa na kanisa, ama na mchungaji, ama watumishi wenzake? Utayapata hapa hapa. Mimi kwa hapa ninao wakina mama ambao hatukiwaona sura zao ni watumishi wa Mungu, lakini wanasema sisi tutasimama kwa sababu ni wanawake. Huenda wenyewe hawategemei kuwezeshwa. Maana kuna kamsemo, tukiwezeshwa tunaweza. Huyu wa kwanza ni Epifania Olotu. Huyu ni afisa utawala halmashauri ya Bunda katika hospitali ya Aga Khan, lakini ni meneja mahusiano na utawala kanisa la KKKT Bunda mjini. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa wale mnaotufuatilia, huyu hapa ndo Epifania.
Nashukuru sana.
Lakini upande wa pili ni naye mwanamama amevaa kitenge kuonyesha yeye ni mwanamke. Anaitwa ni Winifrenda Edward. Huyu ni mjasiriamali lakini pia ni afisa mhamasishaji jamii shirika la PCI, lakini ni katibu kamati mipango na maendeleo usharika wa KKKT wilaya ya Bunda, kanisa la Bunda mjini, sivyo?
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina
Mna amani?
Sana.
sana.
Mnajivunia nini?
Tunajivunia kuwa wanawake.
Najivunia kuwa mwanamke.
Wanawake mnaweza.
Tunaweza sana.
Tunaweza sana.
Kwa nini mnasema mnaweza? Nataka mjibu kwa pamoja. Atakayeachwa nyuma, mimi simo.
Kwa sababu sisi ni wanawake.
Kwa sababu nyinyi ni wanawake.
Yes, wajasiri.
Karibuni sana. Mtazamaji, ungana nasi kupitia namba hii hapo chini. Wanawake hawa wamesema kwa sababu wanaweza. Nitaanza na Epifania.
Ndio.
We ni mwanamke, unajivunia nini kuwa mwanamke?
Yes, mimi ni mwanamke. Mimi najivunia kuwa mwanamke kwa sababu mwanamke kama mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii na kanisa kwa ujumla. Kwa sababu hata tukiangalia kibiblia, Mungu alipomuumba Adamu alisema lazima nimfanyie msaidizi. Msaidizi aliyeumbwa ni mwanamke. Kwa hiyo najivunia mimi kuwa msaidizi. Sio wanawake tuna nafasi kubwa sana kwenye jamii na kanisa kwa ujumla. Kwa sababu ili kitu kiende lazima pawe na msaidizi nyuma. Na msaidizi mwenyewe ni mimi mwanamke. Kwa hiyo najivunia sana kuwa mwanamke.
Kwa hiyo we ni msaidizi.
Yes, msaidizi, mimi mwanamke ni mwalimu.
Tuende moja kwa moja Bunda, usharika wa KKKT Bunda mjini.
Yes.
Usaidizi wako unaonekana katika nafasi ipi?
Kwanza kabisa kwenye ushirika wetu, mimi kama mwanamke nimesimama upande wa vijana. Tunapenda kuona vijana tunaamka. Vijana sana sana wa kike tunaamka kutumikia kanisa. Tunamtumikia Mungu. Wapo wengi ambao wamejisahau kama wanawake.
Hawajui nafasi zao kanisani. Lakini mimi kama meneja wa mahusiano nimejaribu kuwatafuta wale wanawake wote, tuungane kwa pamoja, tuunganishe nguvu zetu, tumtumikie Mungu, kwa sababu tunajua ili mambo yaende, ukweli ni kwamba lazima tumtumikie Mungu, lazima tumkumbuke Mungu kwanza, alafu mengine baadaye. Kwa hata kwenye ushirika wetu tumejikita sana kuwasajili vijana na vijana wanawake, ili tujue tunasimama vipi kwenye nafasi zetu kumtumikia Mungu.
Kabla hatujaenda mbele zaidi, Winifrenda, sijui liko sawa jina lako, nisije nikalikosea alafu mimi ukaanza kuninunia wakati kesho ni siku ya wanawake.
Liko sawa kabisa, liko uko vizuri.
Tunamtofautisha vipi mwanamke, mama? Kwa sababu kanisani tumekuwa tukiona vikundi, vikundi vya wamama, vikundi vya wanawake, sijui vikundi. Tunamtofautisha vipi mwanamke, wa mama na huyu binti? Haya makundi matatu.
Asante sana. Tunatofautisha haya makundi matatu kama ifuatavyo. Tukisema mimi mwanamke, mwanamke ina combine vitu vyote, yaani hata wale wadada wako kwenye group la mwanamke.
Kwa hata mimi, hata kama sijazaa, mimi ni mwanamke.
Hata kama hujazaa wewe ni mwanamke.
Yes, yes.
Ehe. Lakini pale tunaposema mama tunamweka kwenye kundi la mlezi ambaye tunajua kabisa pamoja na kuwa mama, pamoja na kuwa mwanamke, ana majukumu fulani ndani ya kanisa na hata pia ndani ya jamii, vile vile ndani ya familia yake. Ana jukumu la kulea watoto wake, lakini pia mume na ndugu wengine na jamii nzima inayomzunguka, kwa sababu mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Kwa hiyo wewe kama mwanamke, hata kama hujamzaa yule mtoto, una jukumu la kulea, una jukumu la kumkosea imradi aingie katika mstari ulionyoka. Huyo tunamuita ni mama. Lakini tunaposema binti ama msichana, tunajua kabisa huyu ni mwanamke bado mdogo, anahitaji malezi ya mama au mwanamke ambaye tayari ameshaingia kwenye umama, kuweza kukuzwa vizuri, aweze kukua na baadaye aje kuwa mama bora
Kwa hiyo hapa tunaweza tukautazama kama mnyororo fulani hivi kwamba binti atajifunza kwa
kabisa.
Kwa mama.
mama, unaona?
Yes. Yes.
Lakini mwanamke ili awe na malezi bora kwa binti yake ajifunze kwa nani? Kwa mama.
Kwa mama.
Unaona?
Ndio.
Mama ni mtu mkubwa bwana.
Sana.
Tuende moja kwa moja sasa. Wewe kwa upande wa KKKT Bunda mjini, wanawake mmeweza wapi?
Wanawake tumepiga hatua. Tumepiga hatua.
Kuelekea wapi? Mbinguni, baharini, ziwani?
Asante sana. Tumepiga hatua ya kimaendeleo ndani ya kanisa.
Sawa kabisa.
Tuna vikundi vingi ndani ya kanisa. Tukianza sasa kwa vijana, tuna vikundi vya vijana. Ndio maana hata hapa ukisikia kwamba huyu ni manager kitengo fulani, huyu ni manager kitengo fulani. Yote hiyo tuna angalia kwamba ni engo gani ambayo tutajikita na kuhakikisha kwamba vijana wote bila kujali jinsia ya kike wala kiume, kwamba tunawashika kuwaweka katika mnyororo mmoja, kuhakikisha kwamba pamoja na kumsifu Mungu, lakini tunakuza maadili, tunakuza vipaji, lakini pia tunahakikisha tunapata maendeleo ndani ya kanisa, lakini pia ndani ya jamii. Lakini pia ndani ya wamama kuna vikundi mbalimbali, tunaelimishana, tunapeana elimu mbalimbali ya uongozi, ya ujasiriamali, kuhakikisha tunajikimu pamoja na kumtukuza Mungu, lakini tunajikimu katika maisha, kuhakikisha kwamba tunahakikisha familia zetu zinakuwa katika msingi ulio bora kifedha, kiuchumi na hata kiroho pia.
Leo tunamwangazia huyu mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini pia kuangalia anasimama vipi katika jamii yake. Tuangalie kwenye issue nzima ya malezi. Asilimia kubwa mwanamke ambaye amekuwa akimtumikia Mungu huenda amekuwa akitazama kitofauti kidogo kwamba huyu anamtumikia Mungu, kwa nini watoto wake wanakuwa hivi? Unaona? Nyinyi msimamo wenu katika kulinda malezi ya watoto ukoje, hasa kwa usharika wa KKKT Bunda?
Asante sana.
Msimamo wetu ni kwamba kwanza kabisa tukianza kikanisa, tuna utaratibu wa kuwalea watoto wale wadogo kabisa wa kiume na wa kike Sunday school. Hapo wanafundishwa mambo mengi sana. Watafundishwa kumsifu Mungu, watafundishwa ni vitu gani vibaya, kutofautisha vitu vibaya, na akifanya hiki atakuwa amemkosea Mungu wake, lakini pia amekosa hata mbele ya jamii. Tukisema mbele ya jamii inaweza ikawa ni baba, mama au hata wale walio nje ya familia. Lakini pia tunahakikisha kwamba vijana tumewasogeza pia karibu. Tumewasogeza karibu kwa maana gani? Kwamba tunaona sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Vijana wafanye nini? Kwa hiyo tunahakikisha wale vijana tunawapa elimu kupitia makongamano mbalimbali, tunaalika watu mbalimbali kuja kufungua ufahamu na kuweza kutuelimisha zaidi na zaidi kwamba pamoja na kwamba una elimu na hujapata ajira, ufanye nini? Unaweza kujiajiri hata kupitia kile kidogo ulichonacho. Lakini pia unaweza ukafanya kitu ambacho kikaleta tija ndani ya kanisa na ndani ya familia yako au ndani ya jamii yako, ili mradi kuhakikisha kwamba hautoki nje ya maadili ambayo aidha unaweza ukapotoka na ukajikuta umeingia katika mlengwa mbaya. Kwa hiyo zote hizo tunahakikisha kwamba tunawavuta vijana na wamama wote waweze kupata. Lakini pia tumekuwa na misaada mbalimbali. Ukiangalia kwamba kuna watu wengine pale kwa usharika wa Bunda tumeweza kuwavuta hata wakasali kanisani kwetu, sio kwa sababu tu ya kitu kingine, lakini kwa sababu ya msaada ambayo tunawasaidia. Aidha labda mtoto wake anaumwa, tumeweza kumtibu yule mtoto na tukahakikisha anapata afya nzuri.
Nyinyi wakina mama, msinieleze miradi ambayo inachangia kanisa, nataka nyinyi kina mama, kwa sababu mimi mkiondoka hapa nitafunga safari kuwafuata kanisani kwenu kuja
Sisi wakina mama. Yes. Karibu sana, karibu sana,
Karibu sana.
kuangalia. Kama mnadanganya umma, mimi nitarudi kuambia jamani, ndio ambiwa zote ni
karibu. Hapana.
Sana.
Hapana. Sisi wakina mama. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani, pamoja na kwamba ni wa nje, walikuwa labda si wa mlengwa wetu, lakini tunaweza kuwasaidia kwa namna moja nyingine kuhakikisha tu kwamba jamii yetu inayozunguka tunakuwa nao pamoja kiroho, lakini pia hata kijamii pia.
Kuna tetesi zimekuwa zikisikika kwamba mwanamke anapoamua kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, miguu yake yote akaipeleka, kichwa, kila kitu, wanasahau majukumu yao katika familia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hilo nalizungumziaje?
Unajua kwa njia moja au nyingine, kwa Bunda unataka au general?
General, kwa sababu hapo unamwakilisha mwanamke.
Okay.
Karibu.
Wanawake kwa kweli kuna sehemu ambayo tunasahau, tunajikita moja kwa moja kanisani. Tunajikita moja kwa moja kanisani, kama ni muda unaenda muda mpaka usiku kanisani, unasahau kwamba una familia nyumbani ya kuiangalia. Tunamtumikia Mungu kanisani moja kwa moja. Unaona? Sasa ile nafikiri imeleta shida kwa sababu kuna sisi kama walezi tunatakiwa tujitoe, sawa tumtumikie Mungu, lakini tukumbuke pia familia. Kwa sababu familia bila mama haiwezi kwenda.
Mtu asubuhi upo kanisani, mchana upo kanisani, jioni upo kanisani, mume hujui kala saa ngapi, mpaka lile neno la kwamba nitakuletea msaidizi, anawaza huyu ni msaidizi ama ni mzigo kwangu.
Mm. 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 Mhm. Wanasema wenye kiroho. Kuna wengine wamekuwa wanasema wa kiroho sana, lakini wanapotea kwa sababu kumtumikia Mungu hata kwenye nyumbani kwako pakisimama sawa sawa, huyo ndo mtumishi mzuri wa Mungu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu alafu ukasimama kanisani sana, nyumbani pakaporomoka. Hapo hakuna, kwa sababu wewe kama mlezi, kama mtumishi wa Mungu kweli kweli, lazima familia yako isimame vizuri, lazima watoto wako wasimame vizuri. Sasa changamoto inakuja, mtu anafikiri kwamba kama mwanamke kumtumikia sana Mungu, kuhakikisha yes, kumbe sio ibada.
Ndiyo ibada.
Ibada inaanza nyumbani.
Ni kweli Winifreda, hata mimi naamini kwamba hata kumtunza mme wako, kumnyoshea nguo, kumfulia nguo vizuri, akavaa vizuri, akatoka nje akapongezwa, nayo ni ibada.
Yes. Ni ibada. Mm.
Lakini kuhakikisha pia watoto wako wamekula kwa wakati, wameoga, wamependeza, hawaingii kwenye makundi mabovu, nayo ni ibada.
Yes. Afya yao iko vizuri. Yes.
Tufanye nini sasa hapo kwanza kabla hatujaenda mbele huku? Tufanye nini?
Ni vizuri kuweza kupeana elimu, lakini sasa kikanisa ni jukumu sasa la kuweza kuelimishana ndani ya kanisa kwanza, kwamba mwanamke ana nafasi gani kuanzia kwenye familia mpaka kanisani na mpaka jamii. Pale ambapo tu elimu ikipenya na mwanamke akajitambua kwamba nafasi yangu katika familia ni hii, basi na asimame kikamilifu kwenye hiyo nafasi yake, na katika kanisa nafasi yangu ni hii, basi asimame katika nafasi yake vizuri kabisa. Lakini ndugu mtangazaji, hivi vyote tukisema mwanamke peke yake hawezi kuvifanya bila support ya upande wa pili. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutasimama kwenye nafasi yetu, tunategemea kabisa pia upande wa pili ambayo ni jinsia ya me iweze kutu support na kutupa ushirikiano vizuri ili kuhakikisha tunalifikia lile lengo la usawa, na mambo yote naamini yatakwenda vizuri.
Sawa kabisa. Kwa hiyo akili zote usizipeleke kanisani, mwili wote, kwa hiyo ubalansi.
Ubalance.
Hatushauri kuacha kwenda kanisani, ila uweke mambo sawa. Mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia, Bwana Yesu asifiwe haiwezi kamshibisha mume wako. Bwana Yesu asifiwe haiwezi kapeleka watoto wako shule. Bwana Yesu asifiwe haiwezi kashibisha watoto wako. Kwa hiyo ni jukumu lako, kama ndo kwanza unatufuatilia, hakikisha unamtumikia Mungu, lakini pia unahakikisha familia yako inaenda vizuri, unasimama kama mama ambaye ndo ili utembee kifua mbele sasa. Kwa nukta hiyo, kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, Athmani Mihula namuona hapo yuko tayari kuchukua mjadala wetu hapa ili aweze kuendelea hapo jijini Dar es Salaam. Athmani Mihula, nikusalimu, habari za asubuhi. Sisi tuko vizuri kabisa wanawake hapa. Haya ni maandalizi tu, kesho ndio moto utawaka hapa. Kwako Athmani Mihula.
Asante sana Gigwa Muhule. Mimi kwanza nikupongeze kwa mwanzo mwema wa kipindi chetu hichi cha Amka Tumsifu Mungu ukiwa na wageni wako hapo. Hii yote ni kuelekea katika siku ya mwanamke duniani, ikiwa tumebakisha siku moja tu ambapo ni kesho, ni Machi 8. Dunia kwa ujumla inaungana kwa pamoja kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, ambapo patazungumzwa mengi na tathmini kwa kina itafanywa, mwanamke ametoka wapi, yupo wapi na anaelekea wapi. Mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika matangazo haya kutoka Dar es Salaam. Langu jina ni Athmani Mihula na hapa Dar es Salaam mgeni wangu ni Mchungaji Subira Mitimingi. Huyu ni mchungaji kiongozi kutoka Warehouse Christian Center ama WCC. Hili kanisa linapatikana Mbezi Beach hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mama mchungaji, nikusalimu kwanza. Habari za asubuhi? Kwema kabisa.
Nzuri sana, kwema kabisa.
Kabla hatujakwenda mbele, nikupe nafasi ujitambulishe, ni nani, unatokea wapi, ili mtazamaji akufahamu na umsalimu mtazamaji, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Amina, asante sana. Ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya upendeleo ambayo amenipatia kuweza kuwa pamoja nami mahali hapa na ndugu yangu Athmani kama ndio mtangazaji wangu wa siku ya leo. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Subira Peter Mitimingi kutoka katika kanisa la Warehouse Christian Center au kwa Kiswahili tunaweza kusema ghala la chakula cha uzima. Hili ni ghala pale chakula cha Bwana kinapatikana, hasa neno la Mungu lisilogoshiwa. Kwa hiyo linapatikana kwa wingi pale. Kwa hiyo nipende kukukaribisha wewe ambaye ungetamani kulijua neno la kweli na misingi ya kukulia wokovu, inapatikana pale WCC. Tuko katika maeneo ya Mbezi Beach, eneo la kituo cha Rafia baada ya mataa ya Afrikana. Karibu sana.
Asante sana kwa kumsalimu mtazamaji na kujitambulisha mama mchungaji, lakini sasa tujikite
Ya, lakini pia mimi ni kiongozi wa maridhiano Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Ya maridhiano ni hii ina Kusanyisha dini mbalimbali, kwa dini mbalimbali, Waislamu, Wakristo, wote tunaungana kwa dini moja, kwa kanuni moja ya kwamba sisi ni Watanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi pale ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Tuanze sasa katika kile ambacho kimetuweka hapa kuangazia nafasi majukumu ya mwanamke katika jamii.
Amen.
Huenda mtazamaji mwingine ndo anawasha TV yake anaungana nasi sasa hivi, labda umfahamishe sasa, hivi tunapozungumza mwanamke ni kiumbe wa aina gani? Mm.
Asante sana ndugu mtangazaji Athmani. Mwanamke kwanza labda nielezee ya kwamba mwanamke ni nani kwanza, tungeanzia hapo.
Mm, ndio, ndio. Mm.
Mwanamke ni mwanadamu ambaye ameumbwa kwa jinsia ya mwanamke,
Mm.
ya kike. Mwanamke ambaye ameumbwa ni sehemu ya mwanaume iliyoboreshwa.
Mm. Mm.
Yaani uumbaji wa mwanaume ukatolewa ubavu. Alipolazwa Adam, Mungu akatoa ule ubavu akamtengeneza nani? Akamtengeneza mwanamke. Unajua Adam alikuwa ndiyo mwanadamu wa kwanza kutengenezwa, lakini huyu mwanamke akawa ni wa pili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo second edition, uumbaji wa pili unakuwa na maboresho mazuri sana, na ndio maana ukimwona mwanamke the way alivyoumbwa, ameumbwa kwa tofauti na mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Hata Adamu alivyoinuka akasema wow,
Mm.
yani alimuona ni mtu wa tofauti, na kwa sababu ameumbwa kwa tofauti. Ukimwangalia Mungu amemuumba akaweka maziwa au tunaweza tukasema matiti, lakini akamuumba kwa ngozi laini soft, alafu akamweka hips pale, yuko vizuri.
Mm.
Ukimtazama mwanamke ana mvuto, anavutia, tofauti na mwanaume ameshuka tu.
Mm.
Sisemi mwanaume mbaya, ana uzuri wake, ni mzuri, lakini leo ni siku ya wanawake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo napenda kumwelezea mwanamke the way ambavyo Mungu amemtengeneza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni second edition, ni imetoka kwenye ubavu wa mwanaume ambaye unasema naweza nikasema ni sehemu kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni kifupi cha womb, womb ile woman, yani ni kifupi cha womb.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya womb la mwanaume kikatolewa kikatengenezwa mwanamke.
Mm.
Na ndio akatoka alivyo mzuri vile. Kwa kuthibitisha hayo, ukiangalia mwanaume ana mbavu 13.
Mm. Ndio.
Katika ubavu wake kulia kuna 7, lakini kushoto ziko 6.
Mm.
Kwa sababu nini?
Mm.
Ilichukuliwa moja kwa ajili ya kumtengeneza huyu mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikamwelezea kwamba mwanamke ni chombo safi kizuri ambacho Mungu alikitengeneza kwa makusudi.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Alikitengeneza kwa makusudi kama nilivyosema alivyo.
Mm.
Kama alivyo mwanamke unavyoweza kumuona. Ukimchukua mwanamke ukamdefine, ukamweka hapo, ana mvuto.
Mm. Sawa.
Pia ni ua katika nyumba.
Mm.
Ndio maana hata Adam alivyoamka akasema wow.
Sawa. Mm.
Ilikuwa ni surprise ya kwanza. Unajua surprise ilianzia huko. Ni surprise ya kwanza na ndio ilipoanzia pale baada ya kutengenezwa mwanadamu.
Mm.
Leo hii surprise hata wanawake tunawapelekea waume zetu.
Mm. Mm.
Yes.
Sawa. Sasa tunaangalia huyu mwanamke majukumu yake katika jamii. Labda tuje sasa kwenye Biblia. Kitabu kimeelezaje majukumu ya huyu mwanamke ambayo Mungu labda amempangia, ameyaeleza ili aweze kukabiliana vyema ama kubeba majukumu yake mema katika jamii.
Okay.
Mm.
Kwanza kabla ya yote, kabla sijafika hapo, ningependa kukuelezea kwamba tofauti ya mwanaume na mwanamke.
Mm. Mm.
Kwanza nataka nimdefine vizuri mwanamke.
Sawa.
Tofauti iko tofauti kubwa ya mwanaume na mwanamke.
Mm.
Mwanaume siku zote anatumia akili.
Mm.
Anatumia akili na macho kuweza kupambanua mambo. Ndio maana
Mm. Kwa hiyo wanaume hatutumia akili.
mara nyingi mnatumia akili, si ndio? Nimesema akili. Nimesema mwanaume anatumia akili na macho kupambanua mambo.
Mhm.
Lakini tofauti, mwanamke anatumia moyo. Mwanamke anatumia moyo na hisia.
Tumia moyo. Mm.
Mwanamke anatumia moyo. Ndio maana Adamu aliweza kuwapatia wanyama wote majina, na lile jina alilotoa Adamu ndio mpaka leo lipo, kwa sababu alitumia akili. Hivyo vyote kushika hivyo vitu vinahitaji akili. Hiyo ilimtaka nani? Mwanaume. Lakini mwanamke yeye amepewa, anatumia moyo. Mwanamke akipenda amependa kweli, yaani hisia zake zinatoka ndani ya moyo. Ndio maana wanaume hawajatambua. Anapomchumbia, wanaume wengi utakuta hawa vijana wanakuja anamchumbia tu mwanamke bila hata, yani yeye akiwa na malengo ya kwamba atamchezea chezea na kumwacha, lakini kumbe mwanamke akija anajikuja moja kwa moja, yani kutoka ndani ya moyo, vilindi vya moyo wake. Kwa hiyo akiamua kupenda anapenda kweli. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ya kwamba mwanaume anatumia akili, mwanamke anatumia. Alafu mwanaume sasa, mwanaume anatumia kushoto, akili zake za upande wa kushoto, lakini mwanamke anatumia nani yake ni kote kushoto na kulia. Akili zake ni kushoto kuna kulia. Ndio maana hata mwanamke ana uwezo ukimwambia hivi, ukimwambia kitu wewe unaweza ukamwambia tu neno lolote ya kwamba wewe mjinga, anaanza kufikiria. Wewe unafikiri bado yuko katika upande ule ule wa kwanza. Upande huu wa kushoto wa kulia wa mwanamke ni upande wa naweza nikasema maongezi, yani speech. Speech, anaongea sana mwanamke, anaongea, mwanaume anaongea maneno machache, lakini mwanamke anaongea. Kwa hiyo unapomwambia yeye mjinga, anafikiria akilini, mimi ameniambia mjinga, mimi ni mjinga, anapeleka upande wa kushoto. Upande wa kushoto unadadavua, unaanza kutoa message, ndio maana kanifanyia 1 2 3. Wewe unafikiri umemwambia kwa utani, lakini huyo mwanamke ukaja kusema, bwana mimi ni wewe mjinga, ina maana mimi nimeoa mjinga, wewe ni sehemu ya mwili wangu. Kwa hiyo ukishamwambia pale unakuta mwanamke anaanza kurudi, anaanza kurudi kwa sababu nini? Anatumia moyo.
Ndiyo.
Rudi sasa, sema lile swali lako.
Turudi sasa katika majukumu ya mwanamke. Kitabu cha Biblia, kitabu kitakatifu kimeeleza majukumu gani mwanamke ambayo anapaswa yafanye katika jamii?
Mwanamke ana majukumu mengi katika jamii. Umeniweza katika jamii?
Ndio, ndio.
Mwanamke katika jamii, kwanza yeye tumeambiwa tuwatii waume zetu. Tuwatii waume zetu kwa sababu nini? Mwanamke ndani yake akija akawa ni mnyenyekevu, mwenye utii kwa mume wake, yani amani inapatikana toka nyumbani kuja. Yani mwanaume anatengenezwa vizuri nyumbani kwa sababu ni ana mke mzuri. Sasa huku mwanamke akitambua kitu kizuri kilicho ndani yake, kwa sababu sisi tumeambiwa tutii waume, lakini wanaume wameambiwa wawapende wake zao. Sasa sisi wanawake tukachukua ile utii na unyenyekevu ukakaa kwetu. Nataka nikwambie tunafanya mambo makubwa, kwa sababu sisi kuna kitu kikubwa ambacho tumewekewa ndani, kile kitu cha unyenyekevu. Mwanamke mfano let's say kinaweza kikatokea kitu, mwanamke akawa wa kwanza kustopisha lile jambo lisiendelee. Mfano ukisoma katika Samueli, labda tutasoma katika tusome katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura 25.
Karibu tusomee. Karibu sana. Tusomee neno, maana mwingine anayetufuatilia anaweza kaona hapa mchungaji anaongea vitu ambavyo havipo. Karibu tusomee.
Samueli wa kwanza sura ile ya 25 kuanzia ule mstari wa 23. Anasema, ndipo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake Ndivyo yani huyu ilikuwa ni habari ya kwamba huyu mwanaume alikuwa amemkosea Daudi.
Mm.
Daudi baada ya kutuma wajakazi wake waje waombe chakula kuku kwa alivyosikia huko ya kwamba kuna chakula, akatuma vijana wake waje waombe chakula, lakini maneno ambayo Nabali mume wake Abigaili aliyomjibu akawatukana wale vijana. Wale vijana wakapeleka kama ilivyo kwa mfalme, na alivyopeleka kama ilivyo, mfalme akapatwa na hasira sana. Kitu ambacho alikuja nacho mfalme, alikuja ya kwamba ataenda kuangamiza kizazi chake chote, atakiangamiza. Na ndicho alichokuja. Kwa hiyo akachukua mafarasi, akachukua vitu vya vita kwa ajili ya kukimbia kuja kufutilizia pale. Lakini mke wake alikuwa juu. Baadaye alivyokonyezwa akaambiwa yule mwanamke alikimbia mbele, akakimbia, akatengeneza chakula, akaandaa vitu, akakimbia, akamwahi kule njiani mfalme kuwahi kutuliza zile hasira. Kwa hiyo huyu mwanamke ana uwezo wa kutuliza ghadhabu ambayo mtu anayokuja nayo, kwa sababu yule alikuwa anakuja kuja kuangamiza, lakini katika kuja kuangamiza akaweza kutuliza ghadhabu baada ya kumwomba mfalme, akamwangukia chini, ule unyenyekevu wake ukaweza kumtuliza. Ndio maana tunasema hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Mbele ya mwanaume. Mm.
Mwanamke yote mnyenyekevu, hakuna mwanaume mkorofi.
Mm.
Wanaume wanakuwa ukorofi sometime kwa sababu ile wanawake wanaona wanataka kuwa ngangali.
Mm. Mm.
Lakini nataka mwanamke mwenzangu katika siku hii ya wanawake duniani, naomba tujifunze sisi tutabaki kuwa ni wasaidizi, kwa sababu sisi tumepewa nafasi hii ya kumsaidia mwanaume, na sisi mwanamke ukimpa kazi anafanya bwana.
Mm. Mm. Asante. Lakini mama mchungaji, hapa kuna jambo ambalo sasa hivi katika jamii
Mm. Mm.
tuseme sio limekita mizizi ama ndilo linazungumzwa sana.
Mm.
Kuna kitu ambacho umegusia kuwatii wanaume.
Mm.
Kwa mwanamke anapaswa mtii mwanaume.
Mm-hmm.
Lakini bado kuna wanaharakati wanapinga ile, ambia sasa hivi kuna 50 kwa 50, mwanamume umtii nini? Unapozungumza kumtii, hebu nifafanulie mimi na mtazamaji kwa faida yake ambaye anatufuatilia hapa. Kumtii unamaanisha nini? Maana kuna wanaume wengine nao wanawafanyia madhila, wanawafanyia vitendo vibaya wanaume wanawake zao, lakini wanatumia andiko hili, umeambia unitii mimi.
Mm. Wanawake zao.
Sasa hebu fafanua hapa, eka sawa, ili tuweze kwenda sawa.
Okay.
Mm.
Nashukuru sana. Unajua kwa mwanamke siku zote mwanaume atabaki kuwa yeye ni kichwa.
Mm.
Mwanaume siku zote atabaki kuwa kichwa hata kama ingesemaje. Kweli kuna ile wanasema usawa.
Mm. Mm.
Hatuwezi tukawa sawa na mwanaume.
Mm.
Ila kuna uwezekano. Unajua haya yote yalitokea wapi? Yalitokea kutokana na kwamba hizi tunasema tunaweza tukasema tamaduni au nini, kila mtu anatoka kwenye ni tamaduni au ni dini, tamaduni zetu mila na desturi.
Mm-hmm. Sawa. Ni tamaduni, mila na desturi. Mm.
Hili swala limetokana kutokana na mila na desturi, tena zilitoka katika mila za Kiyahudi.
Mm. Mm.
Mila za Kiyahudi ilikuwa ya kwamba mwanamke haonekani ya kwamba ni kitu, hata kuhesabiwa walikuwa hawahesabiwi. Yaani watu wakija kuhesabu watu watakao kuwepo hapa, wanaohesabiwa ni mwanamume tu, wanaume tu, wanawake wote wanaachwa kwa sababu wao walionekana kwamba si kitu katika mila za Kiyahudi.
Mm.
Hizo mila zimekuja hata mila zetu bado wanakuwa hawamtambui. Ukizaa mtoto wa kike wanasema huyu ametuletea Bahamedi, lakini sivyo ilivyo.
Mm.
Huyu mwanamke ni chombo kizuri ambacho ndani yake kina uwezo wa kuatamia. Huyu mwanamke, unajua sisi tumepewa uzao, uzazi, tumepewa umbo la kuzaa. Huyu mwanamke anaatamia miezi 9, mtoto amekaa tumboni, ana uwezo wa kumtunza yule mtoto, akavumilia kashikashi zote mpaka mtoto akazaliwa.
Mm.
Wanaume wangekuwa napewa mimba, sidhani kama ingekuwa na wangekuwa wanatoa siku 2, lakini anakaa miezi 9 anaatamia mpaka kitu kinazaliwa.
Mm.
Unaona, huyu ni nani? Huyu ni mwanamke.
Mwanamke.
Ehe. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuatamia hata katika nyumba, katika jamii. Na nasikitika wanaume ambao hawataki kuwaendeleza wake zao.
Mm.
Hiyo wanakosea sana, kwa sababu kitendo cha kumuelimisha mwanamke umeelimisha jamii, kwa sababu iko gurupu inamfuata nyuma, wanamfuata hivi nyuma.
Mm. Mm.
Lakini mwanaume bado atabaki kuwa kichwa, kwa sababu mimi mfano let's say kwangu mimi mme wangu alivyonipata, nilikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa chini sana, sijasoma, nimeishia form 2.
Mm.
Lakini huyu mwanaume nilikuwa sijui Kiingereza, akaja alifanya juu chini mume wangu. Nasikitika ya kwamba mume wangu ametangulia mbele za haki, ni mapenzi ya Mungu, lakini inaniuma.
Pole sana.
Lakini nilipewa nafasi ya kumtumikia yule mwanaume. Mungu alinipa huyu mume kwa makusudi. Mume wangu alinitoa from zero, akanipeleka mimi mpaka kujua Kiingereza. Nikajifunza Kiingereza, nikasomeshwa, nikafanya mpaka form 4. Nikasomeshwa, nikapeleka mpaka Bible school. Lakini si hivyo, akatamani kunipeleka kwenye training mbalimbali, akanipeleka mpaka Marekani. Alikuwa ananipeleka kwenye training za uongozi, training za nini. Hakujua haya kama kitakuja kutokea kitu kama hichi. Leo hii mume wangu hayupo, kazi inaendelea. Kwa nini? Alitengeneza huku. Nasikitika wanaume wengi wanachukua hiyo hiyo ya kwamba huyu mwanamke si kitu. Anachukua ile nafasi, ana vitu vyake, hata vitu vyake mara nyingi hamwambii mke wake, anawaambia watu wa nje.
Tumalizie hili mama, maana naona Mwanza wananivuta shati, nirejeshe Mwanza. Kuna hili swala umezungumza vizuri, umeelezea historia yako ulipotoka, baba alivyokusaidia mpaka umesimama leo. Lakini kuna dhana hii katika familia, kwenye jamii, hasa wanaume wana hofu sana kwamba mwanamke unapomsaidia, mwanamke unapomjengea mazingira, kumpandisha, kumshika mkono, apate elimu, akipata mafanikio tu basi dharau zinaanza na hata ndoa inaweza ikavunjika. Hili unalizungumziaje mama?
Huyo ni yule mwanamke ambaye hajaweza, hana, yani
Lakini ushakutana nayo kesi kama za namna hii?
nimekutana na mimi kama baada ya kuwa mchungaji sasa halisi, nimekutana na baadhi ya kesi kama hizo ambazo mara nyingi mwanamke anaonekana ya kwamba ni kwamba hujamfundisha mwanamke. Ukimfundisha unakaa naye chini, unamfundisha ya kwamba mwanamke anayejitambua. Ukimpata mwanamke anayejitambua hawezi kufanya uharibifu huko, kwa sababu anajua kila ninachokifanya ni kwa ajili ya kwanza, nina watoto nyuma wanao nifuata, nina kundi kubwa linanifuata. Kwa hiyo nitajitahidi hiki kitu ambacho nimepewa niweze kukitunza, niweze kukitunza vizuri. Kwa hiyo atakichukua kile kitu na kukifanyia vizuri. Lakini yule mwanamke ambaye hajitambui ndio huyo ambaye ana uwezo wa kwenda huko akamalize na akafanya hivyo akamdharau mume wake. Lakini hii mara nyingi ni wale ambao watu hawajamjua Mungu na pia hawajatambua nafasi yao kama mwanamke. Lakini nafasi yetu kama mwanamke ni nafasi nzuri. Kuna swali leo uliniuliza ya kwamba hapa wanasema mwanamke, kwa nini mwanamke afanye nini nini? Ulisema mwanamke, mwanaume wanasema ni haki sawa.
Haki sawa. 50 kwa 50.
50 kwa 50, lakini kuna andiko moja linasema hivi, tumeambiwa wote wanyenyekee, wote tunyenyekee. Unaona hili andiko ya kwamba kwa sababu ilionekana ya kwamba mwanamume alikuwa anamdidimiza sana mwanamke, akasema wote tunapaswa kunyenyekea. Kwa hiyo hata mwanaume anapaswa kunyenyekea, ya kwamba mimi nikinyenyekewa, kwa sababu mwanamke anachopenda, anachotaka ni LCC, yani love, care and concern. Mwanamke ukimwonyeshea ukimwonyesha upendo, ukamwonyesha love, ukamwonyesha na concern, hivi vyote atavifanya. Kinachotokea hicho ni kwamba mwanaume hajaweza kumuonyesha hivi vitu, ndio maana anakuwa anafanya tofauti, kwa sababu hajamuonyesha upendo, hajamuonyesha, hajamjali. Lakini mtu umemkea, umemfanyia vitu vyote hivi, nakwambia atanyoka vizuri.
Basi sawa mama, tuweke nukta hapo. Nielekee Mwanza kwake Gigwa Muhule, tutakuja kuendelea hapa na mengineyo ambayo nimeandaa hapa ili tufahamu majukumu ya mwanamke katika jamii. Gigwa Muhule hapa Dar es Salaam, mimi naweka nukta nikiwa na mgeni wangu mchungaji Subira Mitimingi. Huyu ni mchungaji kiongozi kutoka Warehouse Christian Center liliyopo, kanisa hili lipo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho ningependa kukujuza baadhi ya nukuu hapa, mchungaji kiongozi alizungumza kwamba mwanamke ni kiumbe kilichoboreshwa sana, na mwanamke atapotumia nafasi yake vilivyo, hakuna mwanamume ambaye ataweza kugeuza ama kusumbua, maana mwanamke ana uwezo wa kudhibiti ghadhabu za mwanaume. Hayo naweza kukuachia Gigwa, uendelee hapo na wageni wako, alafu baadaye atanirejesha hapa niendelee na mchungaji kiongozi Subira Mitimingi hapa jijini Dar es Salaam. Nafasi ni yako Gigwa, mimi nitarejea hapa Dar es Salaam. Hayo naweza kukuachia Gigwa.
Asante sana. Ni Dar es Salaam ukiwa na mama yetu mchungaji Mama Miti Mingi. Asanteni sana kwa uchambuzi mzuri. Lakini pia mimi ninachoamini kwamba palipo na mafanikio ya mwanaume, nyuma kuna mwanamke. Tuanze kwenye swala zima la kutuliza ghadhabu. Ni kweli mwanamke ana uwezo wa kutuliza ghadhabu?
Asante sana. Ni kweli kabisa mwanamke ana uwezo wa kutuliza ghadhabu. Mwanamke ameumbiwa subra. Kwa hiyo pale ambako nyumbani kuna shida, inaweza ikawa ni shida, wewe mwanamke tuna uwezo wa kumtuliza mume wako, kumwambia tu hata kama ni mpenzi wako au mume wako kwamba samahani, nimekosa, nisamehe, hivi inatosha kabisa kwamba ukatuliza ile ghadhabu.
Tena ukaongeza neno mume wangu.
Tena mume wangu, nisamehe kipenzi changu, nimekosa, mimi sio mkamilifu.
Samehe mume wangu, nimekosa, mimi sio mkamilifu. Ni nani ataacha kukusamehe?
Lakini lazima atakusamehe, lakini hiyo inaenda mbali. Unajua kabisa umekosa, na kuna vitu vingi ndani ya familia. Unaweza ukampikia mume wako au mpenzi wako chakula kizuri ambacho unajua kabisa anakipenda. Kwa hiyo kupitia kile chakula kikapunguza ghadhabu.
Kama wanaume wanatufuatilia.
Lakini sio ndani ya familia tu, tunaona hata ndani ya jamii. Unaweza ukakuta kuna vikao vya jamii, watu wamechachamaa, watu hawataki hiki, lakini unaweza ukakuta mama akasimama akasema, jamani, basi kama hiki hakitafanyika, sisi wamama tutafanya. Nitakutolea mfano. Ndani ya jamii kuna maendeleo mbalimbali. Unaweza ukakuta wababa wengi wanakataa labda michango imekuwa mingi ya kitu fulani, lakini mama anaweza akajitokeza akasema, basi sisi tutafanya kama matofali, sisi wamama tutasomba na tutaleta. Kwa hiyo hiyo imetuliza ghadhabu ndani ya jamii. Maendeleo yatafanyika, lakini pia shughuli itaendelea.
Mwanamke ana uwezo wa kutuliza ghadhabu. Vipi kwa hawa sasa? Mbona inavyoonekana kwamba mwanamke ni mwongeaji sana? Ukiongea neno moja mwanaume, yeye ana moja mara moja mara 11 mara 100, ndo maneno yake. Hawa wamekwama wapi? Ni kwamba hawajazama kumtumikia Mungu ama neno subra halipo?
Nafikiri kuna wale ambao wanapenda kushindana, na nafikiri pia kwa sababu ya hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa mnyenyekevu, na ukiwa mnyenyekevu utakuwa na subira. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa, kwa sababu mtu anakuwa na hofu ya Mungu. Nikisema hofu ya Mungu sio lazima uwe Mkristo. Unakuwa na hofu ya Mungu, wewe yule Mungu unamtumikia. Kwa mfano kama ni Muislamu, Mkristo, umenielewa? Lakini kuna wale ambao hana ile hofu ya Mungu ndani yake, automatically hawezi kuwa mnyenyekevu. Ukiwa sio mnyenyekevu, hutakuwa na subira. Kwa hiyo utakuwa mara nyingi una maneno mengi. Na ninavyoelewa mimi, japokuwa bado mimi binti, lakini ili mambo yaende lazima mmoja awe mnyenyekevu, awe ashuke. Sasa ukiwa kama uko kwenye familia alafu unashindana na mwanaume wakati sisi ni wasaidizi, unataka nafasi wewe uonekane ndio unaweza zaidi ya mwanaume, hatuwezi yeye awe msaidizi.
Yeye awe msaidizi.
Tunaenda kinyume mpaka cha Biblia. Sidhani kama tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu ikipungua ndani, automatically hutakuwa mnyenyekevu.
Asante, tuangalie kwenye kipengele cha uchumi sasa. Mwanamke ametazama msaidizi, lakini pia palipo na mafanikio ya mwanaume ujue nyuma yake kuna mwanamke. Hebu tulizungumzie hili nikianza na madam hapo.
Asante sana. Maandiko husema mwanamke hodari ni yule mwanamke ambaye anaamka asubuhi na mapema na anachelewa kulala. Kimaanisha kwamba mwanamke ana jukumu la kuamka asubuhi na kuhakikisha familia yake iko vizuri, ameandaa chakula cha familia yake, lakini amefanya majukumu kadha wa kadha katika familia yake. Lakini tunaangalia pia hata kwenye maandiko amesema mwanamke ni mlinzi. Tunakubali kwamba wanaume ni wapambanaji, anatafuta huku na huku, lakini nani wa kulinda zile mali? Ni mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke usipolinda, uchumi utadidimia.
Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani sasa mwanamke amebeba uchumi wa familia, uchumi wa jamii, uchumi wa kanisa mkononi mwake.
Kwa hiyo kumbe kwa mwanamke ambaye akili zake zote ni kanisani, ni kumtumikia Mungu, hajui anafanya nini, hana hata akili ya kujiongeza. Hapo tunaona tunaweza tukamtafakari kama mzigo.
Yes, kwa upande mmoja, kwa sababu kama unajitoa kanisani sana, lakini tukumbuke kwamba sisi ni wasaidizi, kuna familia inatuangalia, kuna jamii inatuangalia. Sio kwamba tusimtumikie Mungu, sio kwamba tujisahau kwenda kanisani na nini, lakini tumtumikie Mungu, tutumie na akili. Sawa? Akili kwamba Mungu sana, Mungu kwanza kwenye kila jambo. Lakini tujue hata familia tunazokabidhiwa na wazazi, unapokabidhiwa kwamba unapewa familia fulani ukawe mama wa ile familia, ile familia pia inakutegemea. Sio kwamba uende kanisani masaa 24 ndio wewe ni mlokole au ndio mpenda Mungu.
Kuna mtu aliniambia kwamba wanawake wanalia sana kanisani kwa sababu ndo wameachwa mnanili mzigo wa kulea, lakini hawana uhakika wa kulisha familia zao.
Tukumbuke
Ni kweli?
Kwa hivyo sasa mara nyingi unakuta anajikita sana kanisani, anasahau familia. Kwa sababu unajua mimi ninavyoamini, ukiwa unatumikia sana kanisani alafu familia yako imedidimia, bado hujamtumikia Mungu ipasavyo.
Yes.
Unatakiwa usimame kanisani, lakini ukumbuke na watoto, ukumbuke na mume, ukumbuke na jamii na kuhitaji. Zote zile ni huduma zinategemeana.
Unashangaa mwanamke anabeba watoto anaenda nao kanisani, ana fungu la 10 lakini hata chai hajawanunulia hata kitumbua kimoja, lakini amebeba fungu la 10, amebeba sadaka. Huyo tunaweza kumuhitaji
Huyo ndo tunaita mwanamke mpumbavu aliyekosa
aliyekosa maarifa.
Hadi familia.
maarifa, kwa sababu huwezi ukapeleka fungu la 10 watoto wanaangamia, ni kumtenda Mungu dhambi. Ndio maana Mungu kwenye maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Hatujasema usimtolee Mungu fungu la 10, la hasha. Lakini je, ni kweli uwatese watoto kwa kushinda njaa kisa unapeleka fungu la 10? Nadhani hiyo sio sawa. Kwa hiyo ni vizuri sasa mwanamke aweze kujitambua majukumu yake na yeye ni nani ndani ya familia, ndani ya jamii na ndani ya kanisa, na kuweza kuyasimamia hayo na kusimama imara. Na unaposema mwanamke, mwanamke unaweza ukawa ndio mwanamke, lakini tunasemea mwanamke hodari. Hapa ndio tunasema sasa huyu ni mwanamke aliyekamilika, ni hodari, anajali familia yake, lakini ni mpambanaji. Na kumbuka kwamba hata maandiko jamani yanasema lazima mwenye nacho huongezewa. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatafuta, unakipata, na hata unapokwenda kutoa kama shukrani ama kama sadaka, hakika utaongezewa.
Asante, nitabariki kazi ya mikono yako. Kama hufanyi chochote, Mungu atakuja kubariki nini? Si ndivyo?
Yes.
Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi ije ibarikiwe.
Kabisa, ili ubarikiwe.
Ehe. Mungu anaagiza malaika wake waje walete baraka, lakini wanakukuta umekaa tu kwenye kigoda toka asubuhi mpaka jioni. Anabariki nini? Ni wakati wa kusoma maoni, wewe ambaye umefikisha ujumbe wako hapa, mtazamaji wa Star TV. Hii ni Amka Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, kwa kucheza, lakini pia kwa kujifunza yaliyo matakatifu yenye kukupeleka katika njia iliyo nzuri kabisa kwenye wokovu. Leo tunaangazia majukumu ya mwanamke. Kuna huyu hapa, nitaanza na huyu hapa, anasema mimi naitwa Maria Mnyanyi wa Luhundwa, Mpwapwa. Mwanamke ana jukumu kubwa katika jamii, kwani hata katika familia mama asipoamka familia lazima idolole, na ni yeye pekee anayepaswa kuwaweka watoto katika njia iliyo sahihi. Asante sana mtazamaji wetu kutoka Mpwapwa huko. Hongera sana mwanamke wa Kitanzania kwa siku yenu, ila mwanamke sahihi tutakayemsemea ni yule anayejitambua na kuwajibika na familia yake, sio wale wanaokaa vilabuni. Mungu awabariki wote wa mama wanaojitahidi katika familia zao. Asante. Huyu ni mama wa Kitanzania toka Karatu, Arusha. Asante sana mama yetu kutoka hapo Arusha. Huyu naitwa Musa Musamba. Ni kweli mwanamke ana uwezo mkubwa wa kutenda majukumu mengi katika familia, ila wengi wakiona watoto wao wana uchumi bora hujitahidi kumtenga na baba. Hilo atatusaidia Mama Miti Mingi hapo jijini Dar es Salaam, kwamba watoto wakishapata pesa mama anajitahidi watenge na baba. Kuna huyu hapa anasema hofu ya Mungu ndiyo msingi bora kwa mwanamke. Mwanamke ili usimame lazima uwe na hofu ya Mungu. Huyu ni Justa kutoka Shinyanga. Asante sana mtazamaji wetu kutoka Shinyanga. Asanteni sana kwa ujumbe wa leo mama yetu kutoka hapo Dar es Salaam, wanawake wenzangu kutoka hapo Bunda, hongereni kwa uchambuzi mzuri. Ni kweli mwanamke anapaswa ajitambue, ajisimamie, amtumikie Mungu, lakini atambue kwamba familia nyumbani na msubiri, sio anashinda kanisani kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini si nimeamua kumpenda Mungu? Kwa nini nisikae kanisani ili nivune baraka?
Unajua upendo ni mpana, na ili upende kwa dhati ni lazima ubalance. Uweze kusema napenda kuwa smart. Usmart utapatikana wapi na huna vile vitu vya maana vitu vyote vinahitaji pesa jamani. Na hata kumtumikia Mungu hakika inahitaji pesa.
Inahitajika pesa.
Kwa sababu uwe na amani lazima hata ndani ya moyo kucheke.
Asante sana.
Na ili ucheke, ipeleka na amani.
Hata hiyo sadaka unayoipeleka uwe na amani. Sasa unapeleka sadaka huku unalia, una uhakika wa mboga nyumbani, ni ngumu zaidi.
Hapo sasa haiwezekani, ni ngumu sana.
Na Mama Miti Mingi ametuambia pale kwamba mwanamke ameumbiwa kujipamba, kujipenda.
Yes.
Sasa ukikesha kule utajipenda sana.
Hapo sasa.
Mtazamaji wa Star TV, kwa nukta hiyo nikupeleke jijini Dar es Salaam, Athumani Mihula, takribani dakika 7 zitumie ipasavyo ili uweze kuhitimisha hapo Dar es Salaam. Lakini kuna swali hapa limeulizwa na mtazamaji. Kuna hoja hapa imetolewa kwamba mwanamke sawa anasimama kulea watoto, lakini sasa hawa watoto wanapokuja kuwa na pesa nyingi, huyu mama anajitahidi sana kuwatenga watoto na baba yao kwamba achaneni na huyo mzee bwana, umri wenyewe ushaenda, hebu nileteni kitenge hapa mimi niende kanisani na kuna chama huko kinanisubiri. Kwako Athumani Mihula.
Sana Gigwa mwana wa Muhule, pasipo kupoteza muda nilibebe hilo swali nilipeleke kwa mchungaji kiongozi wa WCC. Mama, umelisikia swali?
Nimelisikia swali. Asante sana.
Basi tupatie majibu.
Asante sana ndugu watangazaji. Ni kweli wanawake wanaochukua jukumu la kuwatenga watoto waliofanikiwa na ili wasiwasaidie baba zao, hilo ni kosa kubwa. Ni yule mwanamke ambaye asiyejitambua, kwa sababu mtoto yoyote ni wa baba na mama, na kumbuka mtoto anaitwa jina lile la baba, na fahari yenu ni kwamba hata watoto watajisikia fahari wamhudumie baba, wamhudumie mama. Kwa hiyo mama ndiye mwenye kuleta suluhisho, hata kama kuna matengano katikati, mama ndiye anatakiwa awalete wote mezani, aweze kuleta suluhisho. Kama kulikuwa kuna tatizo huku, aweze kuweka pamoja mezani, na kwamba wanangu, tumkumbuke baba, tumuite baba, hata kama waliachana, hata kama hawako pamoja. Kwa hiyo mama ndiye mwenye jukumu la kuleta umoja katika familia, kwa sababu yeye ni furaha yake mama atakavyoona watoto na wako, tuko katika meza moja, wote ni pamoja. Kwa hiyo kwa wale wanaowatenganisha, hilo ni kosa kubwa. Kumbuka ya kwamba mtoto bado atamtafuta baba, atamtafuta babake baadaye. Kwa hiyo ni afadhali, ili upate thawabu kwa Mungu, ni afadhali uwafundishe watoto mapema kumtambua baba na kumjali baba, ili aweze pia kupata baraka. Maana ndio Mungu wetu, Mungu wetu hapa duniani wazazi.
Asante sana kwa ufafanuzi wa swali hilo. Labda hata kuhitimisha, maana tumebakia takriban dakika 5.
Ehe.
Kuna swala moja mama katika jamii kwamba tumeona majukumu ya mwanamke mengi tu, kuangalia familia, kumana msaidizi na mengineyo tumejadili hapa, na hata Mwanza pia wamejadili.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya wanawake wanakimbia majukumu yao, maana labda ubizi wa kazi, kila kitu dada fanya, dada fanya, mpaka kumtandia kitanda mume, kumfulia. Sasa wanawake wa namna hiyo, wewe mama ni mchungaji, kiongozi tena wa WCC, mnafanya juhudi gani kuweka sawa wanawake, kuwakumbusha majukumu yao hawa wanawake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli sisi pale kanisani tuna utaratibu wa kukaa na wanawake na mabinti. Tunakaa na mabinti kama mabinti, tunawafundisha. Lakini pia tunakaa na wanawake wajue, wamama wajue majukumu ya kuwahudumia waume zao. Kwa sababu mwanamke akifanya vizuri nyumbani, hata pochi ya mume wake ataachiwa. Ukiuchota ule moyo wa mume wake, nakwambia hata pochi utapata fedha, utapata nini unataka, kwa sababu wanawake mwanaume ukimtendea tu kitu kidogo, yani atakumwagia kila kitu na siri zote atakwambia. Ndio maana sasa kwa sababu wanawake hawafanyi majukumu, wanaume wanaficha vitu vingine. Kwa hiyo namsihi mwanamke ya kwamba anatakiwa awe anajua majukumu yake, kwa sababu atumike, kwa sababu tunawasoma hawa wanawake. Ukisoma katika muda huu umesha kwenye Luka 2 mstari wa 2 mpaka ule wa 3, kuna wanawake kadha wa kadha, wakina Mariam Magdalena wale, kuna wale ambao walitoa pepo baada ya kuokolewa tu wakamjua Mungu, walimtumikia kwa mali zao, walifanya kazi, wakaenda nyumbani mwa Bwana, hawakushinda. Kuna wengine wale wanashinda kanisani. Kushinda kwa kanisani, hata Mungu atakusikiaje wakati hujatengeneza nyumbani? Maana Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani kwake huyo ni mbaya kuliko hata yule asiyeamini. Sasa wewe huwatunzi wa nyumbani, alafu unaenda kusema wewe unampenda Mungu, unampendaje Mungu usiyemwona? Tunaanza kwanza nipende hapo hawa wa kwangu, hawa nyumbani wakae vizuri, niwatengeneze. Hata kama baba ni mlevi, mama ninakusii usiwe kwazo ya kwamba ndio sababu kashinde kanisani, hutaki kuwa na mwanaume. Nenda kamshughulikia, hata kama mume akirudi saa 8 usiku au saa 9 usiku, anapokuja mwambie, hey, asante Yesu, mume wangu mzuri amekuja, karibu mume wangu, hey, umewahi leo. Hata kama amerudi saa 9, mwambie mume wangu umewahi leo, wewe ni mume mzuri, karibu sana baba. Najua ya kwamba umetoka kwenye kazi nyingi. Mimi kumbe natambulika kama mume mzuri. Umemwambia umewahi, umekuja mapema. Saa 9 si kwa Kiingereza si asubuhi. Ni asubuhi. Kwa hiyo umekuja mapema. Kesho yako utakuta atapunguza. Mke wangu aliniambia hivi, kesho yako atapunguza. Kwa hiyo ninapenda kumfundisha mwanamke ya kwamba ukitambua wajibu wako ukafanya vizuri kule nyumbani, hata baba atafurahia huo wokovu wako, ndio utamsababisha hata baba aweze kuja kumjua huyo Mungu wako. Lakini ukisababisha kwamba ni kanisani tu, hiyo haiwezekani. Kanisani sisi tunao ujasiriamali, tunafundisha wanawake wafanye ujasiriamali. Ila kitu ninachotaka kuambia mwanamke, unapofanya ujasiriamali wowote, naomba utoe fungu la 10. Fungu la 10 ni sehemu ya Mungu. Nimemsikia dada pale akielezea ya kwamba mtu anapeleka fungu la 10 kanisani huku hana chakula cha watoto. Fungu la 10 haliliwi, nakwambia. Tena nakwambia hilo ni kosa, kula fungu la 10.
Kama watoto hawana chakula pale.
Sikiliza, Mungu anataka 10% ya kipato chako. Umepata let's say 100,000. Mungu anataka 10 tu. Fungu la 10 unaitoa tu, cha kwanza kutoa kabla ya pato lako. Watoto watakosaje chakula? Unayo 99. Mungu amechukua moja tu, 10% ndio kachukua. Wewe unasema ya kwamba naenda eti kanisani kwa sababu nini? Nitaendaje kutoa fungu la 10? Kwa sababu watoto hawana chakula. Fungu la 10 liko pale pale, ni kwa sababu ni sehemu ya mapato yako yale uliyopata, kile Mungu alichokubariki ndio unatoa hapo, unakipeleka. Unaona? Hapo ndio kwa fungu la 10. Yani haina mjadala tena, ni amri, sio ombi. Nataka nikufundishe ili ufanikiwe dada katika biashara zako au mtu yoyote yule. Nataka nikuambie hivi, toa fungu la 10, mtolee Mungu. Hiyo tena wala usifikirie kwamba kwa sababu mimi ni mchungaji kwa nataka mlete fedha nyingi. Nataka ili ubarikiwe, kwa sababu hautakosana na Mungu hapo. Mungu wako atakuwa tu vizuri, lakini cha msingi ni kwamba jali familia kwanza. Jali familia yako, nenda nyumbani ukamwabudu Mungu na moyo wote wa kupenda na furaha, mambo yako yote yataenda vizuri.
Mimi nikushukuru sana mama kwa kuhitimisha hivyo. Muda si rafiki sana, ilikuwa dakika 5, imebaki dakika 1 tu ya kuweza kuaga. La mwisho dakika 30, unawaambia nini huyu mwanamke ambaye anatufuatilia kipindi chetu kwa siku ya leo?
Kwa wewe mwanamke ambaye unatufuatilia, kwanza nakupa Happy Women's Day. Natamani ujitambue ndani yako Mungu alivyoviwekeza vitu, kwa sababu wewe ni mwanamke wa maana sana, ni mwanamke unayeweza kuatamia. Lakini wewe ukisoma utaweza kuendeleza. Mimi ningependa hata nafasi, ningemshauri hata rais ya kwamba angeweza kukisomesha hiki kizazi cha mwanamke, hata ambaye hana fedha mpeleke tu shule hata kwa bure, mwanamke yoyote, kwa sababu huyu mwanamke angeleta mageuzi, hatutapata mafisadi. Mwanamke ni mwoga, hawezi kuiba, ni mwaminifu. Yani mwanamke nyuma ya mwanamume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Angalia Magufuli. Magufuli leo anafanikiwa. There is a woman. Yupo mwanamke pale Janeti katulia, anapiga goti yule. Sio hivi hivi, msifikirie kwamba corona inaondoka hivi hivi. Yuko mwanamke Sukuma gurudumu.
Asante sana, asante sana mama Subira Miti Mingi, mchungaji kiongozi kutoka WCC. Asante sana kwa kuungana nasi kwa siku ya leo.
Asante.
Mtazamaji wa Star TV, kwa hapa Dar es Salaam hatuna la ziada. Kubwa ambayo tulikuwa tunaangazia kwa siku ya leo ni majukumu ya mwanamke katika jamii. Mgeni wangu alikuwa mchungaji Subira Miti Mingi. Huyu ni mchungaji kiongozi kutoka Warehouse Christian Center. Kanisa hili linapatikana Mbezi Beach hapa hapa jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Athumani Mihula. Mimi na wewe tukutane Jumapili ijayo hapa hapa katika Amka Tumsifu Mungu. Kwa niaba ya timu nzima tunasema asante, ungana nasi Jumapili ijayo. Gigwa, mimi nimalize na hili. Nimalize na hili. Nimepata hapa nukuu kutoka kwa mama hapa, Mama Subira Miti Mingi amesema mwanamke ukifanya vizuri, pochi ya mumeo huto ikosa. Kwa hiyo nami nikushauri fanya vizuri ili ile pochi ile uweze kuipata kwa kiwango chake. Kwa heri na asubuhi njema.
Asante sana Athmani Mihula, asante sana na mama wangu Miti Mingi, asanteni sana. Asante pia kwa ushauri wako Athmani Mihula, na imani watu wamejifunza mengi kutoka kwa mama, kwa sababu wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo leo watakuwa wamevuna chochote. Haya, tuhitimishe sasa. Nyinyi wanabunda KKKT Bunda, mna malengo yapi sasa kama wanawake? Mengi tumeambiwa na mama huku, lakini hapa tumeyajadili. Turudi sasa kwenye kanisa, malengo yenu ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa KKKT usharika wa Bunda mjini, wanawake wamejipanga. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru mchungaji wetu kiongozi Charles Sube, lakini pia ameweza kuhakikisha kwamba wamama ndani ya kanisa wanapata ile nafasi. Kwa hiyo mipango tulionayo hakika ni kuhakikisha, moja ni kuhakikisha kwamba vijana ndani ya kanisa wanasimama ipasavyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango ambao bado haujaanza rasmi, lakini ni kusajili vijana na kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji mbalimbali wa vijana ndani ya kanisa, ambao tunaamini kupitia hilo vijana watapata ajira mbalimbali mule ndani ya kanisa. Kwa hiyo wataweza kujikimu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu mkuu, mkakati mkuu ambao tunao kwa sasa hivi.
Asante sana. Hitimisha, unaoshauri nini wanawake kwa sekunde kadhaa?
Okay. Mimi nawashauri wanawake tuamke, tufanye kazi kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii. Lakini tujue kwamba vyote viwili vinashabihiana. Kwamba tumtumikie sana Mungu, lakini tujue sisi ni wasaidizi. Tumeumbwa kama wasaidizi kwenye jamii, nyumbani kwetu, hata serikalini kwa ujumla.
Asanteni sana, ni kushukuru sana Epifania Olotu, shukrani sana, lakini Winifrenda Edward, asante sana. Mwanamke ambao unatufuatilia, jifunze kuamini kwamba hata kama yani hujaelezwa, lakini jifunze tu kuamini kwamba ili umtumikie Mungu kwa roho na kweli, utambue majukumu yako katika familia yako ili kupunguza mawazo ambayo sio ya ulazima. Lakini pia jifunze kufanya kazi yoyote ili ulipate sasa hilo fungu la kumi. Sio uimbe bajeti ya mume wako ambayo amekuachia. Fanya kazi upate lile fungu la kumi, peleka kanisani, lakini uwe na uhakika wa familia yako kwamba inakula. Mimi ni Gigwa Mhule kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nikushukuru sana wewe ambao umeungana nasi. Tukutane pia kesho katika mjadala mkuu. Tutakuwa tunamwangazia huyu mwanamke kwa sababu kesho ni siku ya wanawake duniani. Kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga, asante sana. Lakini pia Elshandalo, asante sana. Mimi sina la ziada. Mwanamke hodari ni yule mwenye kusimama kiuchumi, kielimu, lakini pia katika kumtumikia Mungu na kuiamini jamii yake kwamba inaweza kumtunza endapo ataitunza. Kwa heri.